Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. We good, we fresh. Da leo issue ambayo tunaizungumzia hapa, I'm sorry utasema labda nawagusa sana wanawake, lakini ni kitu ambacho kipo na kinazungumzwa sana kwamba wanawake wakipata pesa hubadilika haraka sana, na sio maneno yangu, ni maneno ya Pastor Ezekiel. Before that, let us discuss the thing and then tutakuja kuiwatch video ya Pastor Ezekiel alichokizungumza, alafu tuone. E bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Uko guri? Mbona umepoa yani?
Niko fit. Ai, ni kuchoka.
Ah, uko kimya sana yani, eh?
Jua ni kali. Jua ni kali.
Kwani jua linakupoesha ama friji ndio inakupoesha?
Ah, jua ni kali.
Nini kinakunyamazisha hivyo?
Jua.
Changamka bana, acha kuongelea kwenye mapua.
Aya, mimi mzungu.
Ongea, eh? Anyway, ni kweli hivi wanawake mkipata pesa mnabadilika, eh?
Na mimi nikuulize, ni ukweli wanaume mkipata pesa mnabadilika?
Answer my question, man.
Ah ah.
Acha, kwa nini titi for tat?
Nitakujibu. Mimi lazima nikujibu. Ah, lazima hapo ikuwe tit for tat.
Eh, no, no, no. You have to answer my question.
Sisi hatubadiliki. Kitu ya kwanza inategemea ukiwa na pesa ulikuwa unanitreat aje.
See, no, we don't.
Eh, kama sikuwa nayo, hatuna pesa.
Okay, hatuna pesa, hatuna pesa wote, lakini wewe ukaanza kuzipata pesa ubadilika.
Hapo siwezi, nitabadilika lakini siwezi badilika.
Si yale maisha ya kwamba
Kumbuka kuna wale wanaume ambao hata hawe nayo asiwe nayo. Tabia ni zile zile.
Tabia, hatujali tabia, tunachoangalia pesa.
Ah, tabia.
Wewe unabadilika.
Ai, ukawa ulinikosea, nipate hela. Kaka brother utalia.
Kumbe wewe hufai kuoleka wewe. Wewe hufai kuoleka, wewe ni shida wewe.
Ama uko na pesa na sikuwa nayo.
Kwa sababu mi naamini katika viumbe ambao waliumbwa wakiwa na huruma na msamaha haraka sana ni wanawake. Lakini nowadays mademu mmebadilika, yani mmechange.
Ah, mimi nina huruma kwa watoto wangu.
Sio mumeo.
Ah, tulizaliwa pamoja.
Wewe ungempata wapi mtoto wako kama si yule? Eh bana, hebu tumsikilize Pastor Ezekiel hapa alichokizungumza, alafu usikie ni nini alichokisema hapa. Haraka haraka tu bila kupoteza wakati.
Angalia kizazi cha leo, kijana na msichana wanapendana, hawana kazi, bado wanatafuta kazi. Wacha msichana apate kazi. Hey, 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 hey.
Noma.
Afadhali wanaume.
Sisi tuko good yani.
So unataka mimi nikulishe?
Sina haja na wewe.
Kwa hiyo wewe saa hii unapokaa kwangu kwa mfano, si wewe.
Hausikii, hausikii.
Kwa mfano unakaa kwangu, mimi nina kazi na kulisha. Wewe
Hilo ni jukumu lako.
jukumu lako ni kwani wewe tumetofautiana?
Utoke, utoke, utoke.
Mimi sina hela, nikiwa na hela nisikulishe.
Mume wake anamuuliza, jameni, mke wangu, tulikuwa hatuna chochote. Usinikumbushe. Usinikumbushe.
Eh?
Nimekushiba.
Tena wanafanya na hivi kama anavyofanya Pastor Ezekiel.
Na wakati walikuwa hawana, bwana wangu, my love, my baby, wanateseka pamoja. Wacha mwanamke apate kazi na mwanaume hana, ndio utajua shetani huvaa skati
Guy.
na akichoka huvaa long.
Eh? Ama nikupe usikilize mwenyewe.
Mwanaume anaongeleshwa kama mfanyikazi kwa nyumba. Wengine wameenda to an extent wanafanyisha waume zao kazi.
Eh?
Nioshe hizo nguo, nifulie hizo nguo.
Paka nguo za ndani.
Wewe ukiwa na kazi, si mimi nakufulia, si mimi nakupikia, si mimi na wewe hauna kazi, mimi nina kazi.
Eh, aha, aha, aha. Wewe umekuja kwa nyumba kufanya nini?
Mimi nitoke kutafuta hela nikuje bado nioshe vyombo.
Sasa si uende ukaishi kwako, ukajenge nyumba yako.
Na si niko na pesa mimi naweza enda. Kwani lazima tuishi pamoja?
Ah, unaenda. For example kwangu mimi, yani mimi by the way
Ah. Nikuulize swali, siku mzima umeketi kwa nyumba, umeweka miguu kwa bed.
si kuketi tu, nitakusaidia. Kuna vitu ambazo hiyo kama mwanaume.
Nikuje nipate vyombo, nipate tu manguo hata ni chafu. Hiyo saa nimetoka nimeenda saa 11 asubuhi nimerudi saa 3. Nakuja nianze kupika nioshe vyombo nipike.
Job gani hiyo ya saa kurudi saa 3 kwanza?
Eh, hela zinatafutwa siku hizi.
Job gani ya kurudi saa tatu?
Eh, kazi yote narudi huwa saa 3.
Saa 3 usiku. Unarudi kwa nyumba saa 3.
Hata nikirudi saa 10 nimechoka.
Ah, mimi kwangu uingii.
Nikulishe na bado nikuoshe vyombo na manguo.
Sasa hiyo ni kazi.
Siwezi.
Wacha nikwambie, mwanamke anatakiwa kuelewa kwamba kwa nyumba yeye ni kila kitu.
Ah ah.
Yeye anatakiwa kufanya hizo vitu za ndani. Mwanaume akifanya hata kama hana kazi, sasa ana provide hata kidogo kidogo.
Basi nilishe, mimi ukinilisha nikuwe kazi yangu na unilishe una provide na una wazazi wako.
Unajua hatujasema kwamba mwanaume eti kwamba hana labda hawezi kuprovide hata kidogo, Tunasema kuna ile kazi mtu umepata, umeona wewe, yani labda uko juu, mshahara wako uko juu, wewe utamuona yule mwanaume ni kama choo.
Mi heri nibadilike juu ingekuwa mwanaume ndiye ameshika hizo hela. Malaya.
Inaonyesha umepitia mambo kama hayo.
Ah, mimi sijapitia.
So, why inaonyesha inakutouch yani haututete eh?
Wanawake badilikeni mkipata hela. Badilikeni mkipata hela, badilika.
Serious. Bana, kwenye comment pana kuhusu sana. Hivi wewe mwanamke, ni kweli unatakiwa ukipata pesa ubadilike na umsahau bwana wako kule? Okay, kwa sababu kumsahau namaanisha kwamba umfanyishe kazi kama mbwa, kwamba aonekane ni nothing hata kwenye jamii inayomzunguka.
Sijasema wamsahau.
It's not good man. This glad man.
Na nyinyi mkipata hela si mnatufanya kama sisi ni nani?
Wafaa kuchapwa, kupigwa mawe.
Wewe uko na hela for example.
Hapana, mwanaume hebu jiulize, unajua iko hivi, mwanaume anaweza kukulisha kuanzia tarehe 1 ya Januari mpaka tarehe date 30 ama 31st ya December every year, every na asicomplain kwamba kwani yani, na wewe utacomplain kwamba hakuna hiki hakuna hiki, lakini yeye na anaweza asicomplain kitu, anaweza kucomplain akakwambia tu leo sina, lakini anaweza kukulisha wewe miezi hizi miezi hizi 3 unamlisha
Hakuna cha mwanaume, tunasaidiana. Yeah. Kama hauna mimi nitatoa. Miezi 3 nalisha mwanaume.
na hivi umepewa na wako karangi shida.
Mimi miezi 3 nalisha mwanaume.
Hey. Anyway, so ni hivyo tu, drop your comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikiza hapa.
Hiyo ngumu.
Je, ni ukweli inatakiwa abadilike ama mwanamke anatakiwa kujifunza na kuishi vizuri na mume wake hata kama bwanake hana pesa, hata kama amelala amelalisha kitambi hivi eh?
Ah, tunachana.
Eh. Sawa basi.